Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Salum Awadh, toka kampuni ya Shirka Asset Management, na leo niko hapa nataka tu nielezee kidogo kuhusiana na swala hili la wakfu, hasa bidhaa ambayo tulizindua inayojulikana kama Hay-at Cash Waqf. Tunafahamu kwamba wakfu imekuwa ni moja ya njia ambazo zimekuwa zikifinance miradi mbalimbali katika njia ambayo ni endelevu. Kwenye masuala ya Islamic finance au katika fedha ambazo zinafuata masharti ya Kiislamu, mmoja wa mgawanyiko wa fedha hizo inajulikana kama social finance, ambayo ndani yake tuna mifumo kama zaka pamoja na wakfu. Sasa wakfu imefanya kazi kubwa, tunajua tangu kipindi cha Mtume swalla salam na baada yake, na nchi nyingi wakfu imekuwa ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya kiuchumi pamoja na miradi ya kijamii. Sasa taasisi yetu ya Umoja wa Wanazuoni Tanzania kwa maana ya Hayatul Ulama fi Tanzania wamekuwa wamefanya jitihada nyingi kwenye maeneo mbalimbali kama elimu, kwenye masuala ya uchumi, wamekuwa wakifanya makongamano mbalimbali na kazi nyingine za dawa, na tumeona kwamba hizi kazi ziende mbele, kuna mahitaji makubwa sana ya rasilimali fedha, na rasilimali fedha kuzipata sio rahisi. Kwa hiyo tumeona tutumie mbinu na namna ambazo zinakubalika pia kisheria na ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumetengeneza hii bidhaa ya cash waqf, kwa maana ya cash ya wakfu ya fedha taslim, kwa maana ya wakfu nukud, ili iweze kutusaidia kupata fedha na ziweze kusaidia miradi mbalimbali ya Hayatul Ulama. Tunafahamu kwamba kwenye mfumo wa cash waqf inaofanya kazi kwamba zile fedha zinakusanywa kama sadaka zenu mnatoa, alafu zile fedha zinafanyiwa uwekezaji katika njia halal, na kile kipato kinachopatikana kinaenda kufanya zile shughuli ambazo zimekuwa tayari zimekubaliana. Sasa taasisi ya Hayatul Ulama tulikubaliana kufanya uwekezaji wa hizi fedha na support katika maeneo matatu. Kwanza katika elimu, sababu tayari Hayatul Ulama ina programs mbalimbali za walimu wa madrasa, maimamu, viongozi wa misikiti. Haya masuala yanahitaji fedha na viongozi mbalimbali katika taasisi mbalimbali za Kiislamu na mashehe. Lakini la pili ni miundombinu. Hayatul Ulama imefanya kazi tayari, ina miundombinu yake, ina ofisi, lakini pia ina jengo kwa ajili ya mikutano mbalimbali, lakini bado hii miundombinu inahitaji kuboreshwa, kumaliziwa ili iwe ya kisasa. Na mfano ukumbi huu unaweza ukatumika pia kwa shughuli za Hayat wenyewe, lakini pia kwa watu wengine, na kupatikana kipato ambacho kitatumika kwenye kuweza kufinance shughuli mbalimbali za kila siku za taasisi. Lakini pia kwenye miundombinu hii iko miundombinu mingine, mfano taasisi ya Hayatul Ulama ina plan ya kujenga vituo vya kikanda, kwa maana markaz katika kanda kubwa zote za nchi, ambapo katika vituo hivi kutakuwa kuna huduma mbalimbali, huduma za ibada kwa maana msikiti, kutakuwa kuna huduma za kufundisha watu masomo mbalimbali, kutakuwa kuna madarasa, lakini kutakuwa pia kuna huduma za afya kwa maana ya kituo cha afya ambacho kitahudumia watu, lakini pia kitaingiza mapato kwenye taasisi, lakini itakuwa ndio center kwa ajili ya kufanya dawa katika huo ukanda husika. Haya mambo yanataka fedha. Lakini mwisho ni kuangalia maslahi ya wanazuoni wetu. Tunafahamu kwamba wanafanya kazi kubwa, wanafundisha, wanasimamia misikiti, wanasimamia taasisi, na tukiwaambia pia wawe busy tena kufanya shughuli za kiuchumi hapa na pale inakuwa ngumu. Hawa wanahitaji mahitaji kama afya, wanahitaji kwenda kutibiwa, wanahitaji, wanapata majanga mbalimbali ya manyumba na nini, lakini kwenye masuala ya chakula na all that. Sasa wakfu hii inaenda kufanya kazi zote hizi. Kwa hiyo nawasihi na waomba mtoe sadaka zenu, kwa sababu hii inakuwa ni sehemu yako ya sadaka jalia. Itakuja, sisi tutaikusanya, tutaiwekeza, na itafanya hizo shughuli zote. Na kama tunavyojua wakfu na pande, kuna wakfu, kuna mtu ambaye anatoa wakfu yake ambaye ni wewe sasa kwa upande wa wakifu, alafu kuna mtu ambaye anasimamia kama nazir au mutawali, ambaye katika wakfu hii ni taasisi yetu ya Awqaf Tanzania, na mnufaika kwa maana ya maukufa lei ni Hayatul Ulama. Sisi shirika tumepewa kazi ya kufanya uwekezaji wa zile fedha ili ziwekezwe, ipatikane kipato kifanye hizo kazi. Kwa hiyo tunawaomba mpitie kwenye app yetu ya shirika, kama maelezo ambayo mkiyapata, Na muweze kutoa sadaka zenu. Hakuna kiwango maalum, unaweza kutoa muda wowote na njia zote zinaweza kutumika. Unaweza ukatoa kwa kadi yako, unaweza ukatoa kwa transfer bank, unaweza ukatumia lipa namba, unaweza ukatumia njia yoyote ile ambayo itakuwa rahisi kwako wewe. Kwa hiyo nawasihi mfanye hivi. Kutoa nadhani ni jambo ambalo limekuwa likihimizwa mara nyingi, na hii ndio biashara nzuri ya kufanya na Mwenyezi Mungu. Itakuwa na faida na sisi kwetu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo nawasihi muende kwenye app yetu na muweze kushiriki katika wakfu hii kwa ajili ya taasisi yetu ya Wanazuoni Tanzania Hayat Ulama. Asanteni sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.